Ni kwamba hawa watoto ilikuwa ni mazoea yao ya kwenda kucheza, kwa sababu ni inavyo taarifa inavyoonekana ni kwamba ni nje kidogo ya sehemu wanayoishi watoto, ni kwamba wamesafiri kidogo umbali mrefu kuyafata yale mashimo, kwa sababu huwezi ukachimba nanilii shimo pembeni ya nyumba, si ndio? Sasa ni mbali kidogo. Sasa watoto ni mazoea yao, inaonekana kwamba huwa wanaenda ni umbali pia. Sasa ukiachana hata na kufikiwa nanilii mchanga, au watoto kama wanasafiri umbali mrefu, sasa chochote kama ni barabarani wanaweza akapata ajali pasipo hata kufika sehemu hiyo ya shimo. Sasa hapa naona kabisa ni malezi, wazazi kidogo wamefanya uzembe kwa watoto wao. Pia mtoto wa miaka 10 anatakiwa kuwa shule, ni darasa la kama, kwa sababu kwa taratibu mtoto wa miaka 7 ndo anaanza darasa la kwanza, kama sikosei, miaka 7. Sasa huyu ni angepaswa kuwa hata darasa la pili la tatu na angetakiwa kuwa shule, na leo ni Jumatatu, siku ya shule. Sasa labda wametoka mapema shule, siwezi kujua kwamba tukio limetokea saa ngapi, lakini hapo naona ni uzembe wa wazazi kwanza, alafu tunafata viongozi ambao walishindwa kudhibiti yale maeneo hatarishi kwa ajili ya watoto. Unaona? Yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo wazazi hawaachi.
Katika hilo wazazi siwaachi, kwa sababu huyu ni mtoto kabisa ambao bado anahitaji maelekezo kwa yani kutoka kwa mzazi wake. Na bado ana ile kumsikiliza mzazi, yani bado hajawa mkaidi. Tunaweza kusema kwamba kuna watoto ni wakaidi, ila huyu wa miaka 10, yani huyu bado kabisa mtifu kila kitu
Lakini kumbuka mama yake alimwambia aende akachote maji, akamwambia mama nimechoka, na akaenda kucheza.
Bado una hivi mtoto wa miaka 10 kwa maeneo ya kijijini mfano
Kwa like,
Na ni kijijini.
kidogo kujihusisha na hivyo vitu huko anakoenda kuchota maji ni sehemu ya dimbwi maybe. Kupitia huko akifika huko mtoto anaanza kucheza pia, akichezea maji anaweza
Hapana, hakuenda huko alipoagizwa, alienda kucheza. Yaani kwamba baada ya mama yake kumpa hayo maelekezo, akamwambia mama nimechoka, si unaelewa?
akaenda kucheza.
Akaenda kucheza. Huko alipoenda kucheza ndipo alipokutana na hayo mambo.
Yaani mimi ambacho nilikuwa nataka kumaanisha ni kwamba hata kama angeenda kwenye maji, pia kwa mtoto wa miaka 10 kwenda katika sehemu ya vyanzo vya maji kidogo ni utata, kwa sababu ni umri
Sidhani kama mtoto wa miaka 10 anaweza kawa mdogo kiasi hicho, especially watoto wa kijijini.
Kwa hiyo Irene, unataka kutuambia mtoto wa kijijini anakuwaje?
kwamba
Yaani anakuwa miaka 10 anakuwa ni mkubwa mzima au miaka 10?
Ah, no, kwa sababu hapana, kwa sababu anakuwa na mazoea ya kufanya kitu hicho, na pia ni anakuwa na uzoefu, si ndio? Na licha ya hivyo, unajua watoto wa kijijini ni tofauti na watoto wa huku. Huku mtoto anaweza yani hivyo kuna utofauti tu ambao upo. Kwa hiyo sidhani kama mtoto wa miaka 10 especially anayekaa kijijini, swala la kwenda kuteka maji ni jambo la ajabu. Sidhani Zumbe kama,
Kwa hiyo
yani naweza
Faustini unasema hapa ni uzembe wa wazazi.
of course, yani unajua huyu Irene anasema kwamba swala la mtoto wa kijijini kwenda kuchota maji ni kitu cha kawaida, lakini ni cha kawaida, ila likitokea la kutokea ndo kidogo tunaanza kunanili kujadili pia kwamba lakini haikupaswa, ilikuwa sio stahiki yake kufanya hiki kitu,
Kuta.
ila
lakini akifanya kwa wema pasipokuwa na shida. Ni kama tu tukiwa tunatazama mpira, unajua mchezaji akipiga chenga, yani akimtoka yule beki unafurahi, ila akipiga chenga akanyang'anywa mpira unakasirika.
Na bado pia hapo hapo utafurahi endapo kama wewe upo upande wa yule forward ambaye ana mpira.
Yeah, utakuwa utafurahi pia. Kwa ndo tuko hivyo, likitokea kutokea ndo tunaanza kunanilii mpaka mwingine ambao ana support anaanza tena akageuka akasema mimi mwenyewe niliona tu mtoto huyu si
hapo siwezi kugeuka, yaani hapo siwezi kugeuka kwa sababu ingekuwa tukio limetokea sehemu hiyo ambayo labda wazazi wanawatuma watoto au huko sijui kisimani sijui mtoni ambapo wanaenda kuchukua maji, ningesema kweli, lakini tukio limetokea mazingira tofauti kabisa na
Yaani mtoto alishagoma kuagizwa na mama yake.
yes,
Akaenda yeye kama yeye kucheza.
yes, na of which ni kwamba huwezi ukamzuia mtoto kucheza, especially sisi watoto wa Kitanzania, na kama uko kijijini ko ni jambo la kawaida. Kwa sidhani kama hapo
Lawama zako wewe Irene unazipeleka wapi kwenye hili?
lawama. Kwa hapo mzazi awezi akakosa lawama, kwa sababu Akushindwa kumdhibiti mwanaye asiende huko wakati alishamtuma sehemu nyingine. Lakini pia ni uzembe wa wananchi kwa ujumla. Siwezi kuilaumu moja kwa moja serikali kwa sababu muda mwingine serikali inachukua maoni kutoka kwa wananchi. Wananchi walishaona kuna shughuli hatarishi karibu na maeneo ya mazingira au makazi ya watu. Kwa nini baada ya shughuli hizo kuisha wasitoe taarifa kwa uongozi husika ili hayo mashimo kama ni kufukiwa, kama ni shughuli hizo kusitishwa au kusimamishwa na vitu kama hivyo, kwa sababu serikali haiwezi kakaa huko ikaota kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani na fulani. Ndio maana kuna maoni yanatolewa kwa wananchi, wananchi wanaenda serikali sijui za mtaa, serikali za vijiji, uongozi wao ambao upo hapo na kupeleka changamoto zao ambazo zinawakabili. Kwa hivyo ni wananchi kwa ujumla, pia hata wazazi na kama hivyo.
Manake yawezekana wakati watoto wanapita na kwenda kwenye hayo mashimo ni sehemu ambayo wananchi wapo.
Na ndio maana kuna mashuhuda. Tukio kama hili sikutegemea kuwa na mashuhuda.
Ulikuwa upo uwezekano
Kwamba alisema sijui walienda kucheza wakatoka kwa wenzao wakaenda huko. Kwa ni watu waliwaona tangu wamekusanyika wengi.
Ulikuwa upo uwezekano wa kuwazuia.
Yes. Tangu wamekusanyika watoto wengi mpaka hao wawili wanajitenga wanaenda huko kwenye mashimo. Kwa ni jambo la ajabu, lakini ndio imeshatokea.
Dakika ni 23 msikilizaji. Sisi tunaendelea hapa kujadiliana kwenye wasaa huu wa Jamvini mpaka majira ya saa 1. Naam, Faustini huko kwako Wewe bado hapo upo na hoja au unahamia upande mwingine?
Niko na wazazi.
Kwa wazazi lazima, kwa sababu kwanza tukishasema kwamba ni uzembe wa mzazi, sio tu kwamba eti alimwagiza kwenda.